Cha baraza la madiwani la robo ya pili mwaka 2024 na kimeweza kujadiliwa mambo mbalimbali. Nimepata kuzungumza sasa hapa na diwani wa kata ya Nangara ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa halmashauri hiyo, Mheshimiwa Samuel John. Tunakwenda kuzungumza naye mawili matatu. Karibu sana mheshimiwa, ningependa tuzungumze kiufupi kuhusiana na swala zima la ukusanyaji wa mapato ambalo pia limezungumziwa katika kikao chenu cha leo.
Asante sana Mheshimiwa mtangazaji. Sisi katika baraza letu tumeweka mikakati mizito angalau mapato yetu yapande kadri tunavyoweza kuwapata wadau mbalimbali katika halmashauri yetu. Halmashauri yetu mwaka wa jana tumekaribia kutimiza malengo, lakini safari hii tunataka tuzidishe malengo. Ndio maana tumeona mapema kabisa tumeweka mikakati ya kutosha, kila mtu kwa nafasi yake. Sisi waheshimiwa madiwani tutahamasisha katika maeneo yetu, lakini watumishi tumewapanga maeneo mbalimbali. Kwa hiyo makusanyo tumeangalia vyanzo vya mapato, na tunapoelekea vikao wiki ijayo vya kupitisha bajeti, nafikiri tutaelezea zaidi ni mapato ni vyanzo gani ambavyo tumeamua kuvisimamia. Na hili lilikuwa baraza letu la robo ya pili. Kwa hiyo tulikuwa tunamalizia baraza la robo ya pili, sasa tutakuja baraza maalum wiki ijayo ya bajeti yetu nzima. Kwa hiyo tutapata wakati huo pia tutapata kuelezea vizuri vyanzo gani ambavyo tumevikadiria mwaka huu tutaweza kuvisimamia ili tupandishe mapato katika halmashauri yetu.
Labda tukiachana na hilo swala zima la ukusanyaji wa mapato, kwa sababu tunakwenda kwenye bajeti pia. Vipi kuhusiana na maendeleo kwenye kata yako ya Nangara kuhusiana na ile miradi mikubwa ambayo serikali kuu imeweka mikono pamoja na wananchi?
Asante na mtangazaji. Kwa kata ya Nangara kwa kweli Mheshimiwa Rais ametuheshimisha, lakini tumeendelea kupata fedha. Sasa hizi tumeendelea kupambana na kituo chetu cha afya ambacho tunatazamia kwamba mpaka mwaka huu wa bajeti sasa itawekewa fedha ya kutosha. Lakini mwanzoni saa hizi kwa mapato tu ya ndani kituo hicho tumeendelea kusukuma sana, zaidi ya milioni 90 tayari tumeendelea kuziweka kwenye kituo hiko cha afya, lakini bajeti yetu kubwa pale ni kama milioni 500. Kwa hiyo tunatazamia kabla ya 2025 tutakuwa tumemaliza kituo hicho. Ndio kituo kikubwa kabisa ambacho tunakitegemea. Lakini ukiangalia swala zima la kwenye shule zetu, tumeweza kujenga madarasa zaidi ya 9 ndani ya mitaa. Kwa hiyo katika shule za msingi 3 pamoja na shule yetu ya sekondari tumeweza kujenga madarasa zaidi ya 9. Kwa hiyo tunaamini kwamba muda ujao tutafikia malengo ambayo tumejiwekea katika 2025 katika ilani yetu ya utekelezaji wa CCM ya 2025.
Vipi kuhusiana na changamoto ya chakula mashuleni kwenye kata yako, kwa sababu pia inazungumziwa katika maeneo mengi ya halmashauri?
Kwa kweli katika eneo ambalo nimejikita kama mheshimiwa diwani na kuhamasisha wazazi, watu wa Nangara saa hizi niseme ni waelewa wakubwa kwenye swala hilo la elimu, kwa sababu miongoni mwa shule za msingi wakati naingia madarakani 2020 kwa kweli kulikuwa hakuna chakula kabisa mashuleni. Lakini kuanzia 21, 22 mpaka juzi mwezi Disemba, kwa mfano shule moja ya msingi ililaza gunia mwezi Disemba ililaza kama gunia 35 za mahindi kwa ajili ya chakula cha mchana pamoja na maharage zaidi ya gunia 7. Lakini naamini saa hizi wakazi wengi pale ni wakulima, wanaendelea kuvuna maharage na mboga zitakuwa za kutosha. Kwa hiyo maharage pia ni ya kutosha, na chakula cha wanafunzi ni maharage, lakini mahindi pia yapo ya kutosha. Katika shule zote tatu za msingi zilizopo kwenye kata ya Nangara hakuna shule ambayo watoto hawali chakula cha mchana. Ni shule ya sekondari ina chakula cha mchana cha kutosha, lakini pia kuna kambi ya watoto ambao wanajifunza kwa yale madarasa ya mitihani, wao wana chakula pia cha jioni. Kwa hiyo kuhusu swala la chakula ninakwenda kuongeza nguvu tu kidogo, lakini watu tayari wameshakuwa waelewa sana.
Mheshimiwa Diwani, kwa kumalizia, tunafahamu kwamba mvua nyingi zilizoonyesha kuanzia Novemba, Disemba mpaka Januari zimeharibu miundombinu na miongoni mwa kata ambazo zimeathiriwa pia Nangara imo, na tuliona amezungumza na TARURA na walikuwepo leo. Labda wamewapa majibu gani kwa ajili ya kurudisha ile miundombinu iliyoharibika zaidi?
Asante sana Mheshimiwa mtangazaji. Kwa kweli kwa kuathirika kwa miundombinu kwa hali hii, Mwenyezi Mungu ametuletea neema ya mvua, lakini mvua kidogo imetuharibia miundombinu. Kwa kweli kwa Nangara hali ya njia barabara imekuwa mbovu kwa kweli, na tunashukuru kwamba leo tumekuwa na mtu wa TARURA, tumezungumza naye, amezungumzia hasa daraja kubwa sana ambalo ni ya milioni 180 ambalo litakuwa linapita mitaa zaidi ya mitatu, kwa maana Nangara Ziwani, Nangara Kati na Mkwili B. Daraja hilo saizi lilianza hatua ya ujenzi likasimama kwa kukosa fedha, lakini saizi leo tumepata matumaini makubwa kwa sababu tayari mwezi huu wa pili tumeambiwa fedha tayari zimefunguka na daraja hilo litaanza kujengwa. Lakini barabara mitaa kwa kweli ni mbovu, na sasa tumeziweka barabara nyingi kubwa na ndogo za mitaani kwenye bajeti nzima ya awamu hii. Lakini pia tarehe hiyo 13 na 14 utakapofika kwenye bajeti utasikia barabara ambazo zimeainishwa.
Cha baraza la madiwani la robo ya pili mwaka 2024 na kimeweza kujadiliwa mambo mbalimbali. Nimepata kuzungumza sasa hapa na diwani wa kata ya Nangara ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa halmashauri hiyo, Mheshimiwa Samuel John. Tunakwenda kuzungumza naye mawili matatu. Karibu sana mheshimiwa, ningependa tuzungumze kiufupi kuhusiana na swala zima la ukusanyaji wa mapato ambalo pia limezungumziwa katika kikao chenu cha leo.
Asante sana Mheshimiwa mtangazaji. Sisi katika baraza letu tumeweka mikakati mizito angalau mapato yetu yapande kadri tunavyoweza kuwapata wadau mbalimbali katika halmashauri yetu. Halmashauri yetu mwaka wa jana tumekaribia kutimiza malengo, lakini safari hii tunataka tuzidishe malengo. Ndio maana tumeona mapema kabisa tumeweka mikakati ya kutosha, kila mtu kwa nafasi yake. Sisi waheshimiwa madiwani tutahamasisha katika maeneo yetu, lakini watumishi tumewapanga maeneo mbalimbali. Kwa hiyo makusanyo tumeangalia vyanzo vya mapato, na tunapoelekea vikao wiki ijayo ya kupitisha bajeti, nafikiri tutaelezea zaidi ni mapato ni vyanzo gani ambavyo tumeamua kuvisimamia. Na hili lilikuwa baraza letu la robo ya pili. Kwa hiyo tulikuwa tunamalizia baraza la robo ya pili, sasa tutakuja baraza maalum wiki ijayo ya bajeti yetu nzima. Kwa hiyo tutapata wakati huo pia tutapata kuelezea vizuri vyanzo gani ambavyo tumevikadiria mwaka huu tutaweza kuvisimamia ili tupandishe mapato katika halmashauri yetu.
Labda tukiachana na hilo swala zima la ukusanyaji wa mapato, kwa sababu tunakwenda kwenye bajeti pia. Vipi kuhusiana na maendeleo kwenye kata yako ya Nangara kuhusiana na ile miradi mikubwa ambayo serikali kuu imeweka mikono pamoja na wananchi?
Asante na mtangazaji. Kwa kata ya Nangara kwa kweli Mheshimiwa Rais ametuheshimisha, lakini tumeendelea kupata fedha. Saizi tumeendelea kupambana na kituo chetu cha afya ambacho tunatazamia kwamba mpaka mwaka huu wa bajeti sasa itawekewa fedha ya kutosha. Lakini mwanzoni saizi kwa mapato tu ya ndani kituo hicho tumeendelea kusukuma sana, zaidi ya milioni 90 tayari tumeendelea kuziweka kwenye kituo hicho cha afya, lakini bajeti yetu kubwa pale ni kama milioni 500. Kwa hiyo tunatazamia kabla ya 2025 tutakuwa tumemaliza kituo hicho. Ndio kituo kikubwa kabisa ambacho tunakitegemea. Lakini ukiangalia swala zima la kwenye shule zetu, tumeweza kujenga madarasa zaidi ya 9 ndani ya mitaa. Kwa hiyo katika shule za msingi 3 pamoja na shule yetu ya sekondari tumeweza kujenga madarasa zaidi ya 9. Kwa hiyo tunaamini kwamba muda ujao tutafikia malengo ambayo tumejiwekea katika 2025 katika ilani yetu ya utekelezaji wa CCM ya 2025.
Vipi kuhusiana na changamoto ya chakula mashuleni kwenye kata yako, kwa sababu pia inazungumziwa katika maeneo mengi ya halmashauri?
Kwa kweli katika eneo ambalo nimejikita kama mheshimiwa diwani na kuhamasisha wazazi, watu wa Nangara saa hizi niseme ni waelewa wakubwa kwenye swala hilo la elimu, kwa sababu miongoni mwa shule za msingi wakati naingia madarakani 2020 kwa kweli kulikuwa hakuna chakula kabisa mashuleni, lakini kuanzia 21, 22 mpaka juzi mwezi Disemba, kwa mfano shule moja ya msingi ililaza gunia mwezi Disemba ililaza kama gunia 35 za mahindi kwa ajili ya chakula cha mchana pamoja na maharage zaidi ya gunia 7. Lakini naamini saa hizi wakazi wengi pale ni wakulima, wanaendelea kuvuna maharage na mboga zitakuwa za kutosha. Kwa hiyo maharage pia ni ya kutosha, na chakula cha wanafunzi ni maharage, lakini mahindi pia yapo ya kutosha. Katika shule zote tatu za msingi zilizopo kwenye kata ya Nangara hakuna shule ambayo watoto hawali chakula cha mchana. Ni shule ya sekondari ina chakula cha mchana cha kutosha, lakini pia kuna kambi ya watoto ambao wanajifunza kwa yale madarasa ya mitihani, wao wana chakula pia cha jioni. Kwa hiyo kuhusu swala la chakula ninakwenda kuongeza nguvu tu kidogo, lakini watu tayari wameshakuwa waelewa sana.
Mheshimiwa Diwani, kwa kumalizia, tunafahamu kwamba mvua nyingi zilizoonyesha kuanzia Novemba, Disemba mpaka Januari zimeharibu miundombinu na Miongoni mwa kata ambazo zimeathiriwa pia na Ngara imo, na tuliona mmezungumza na TARURA na walikuwepo leo, labda wamewapa majibu gani kwa ajili ya kurudisha ile miundombinu iliyoharibika zaidi?
Asante sana Mheshimiwa mtangazaji. Kwa kweli kwa kuathirika kwa miundombinu kwa hali hii, Mwenyezi Mungu ametuletea neema ya mvua, lakini mvua kidogo imetuharibia miundombinu. Kwa kweli kwa Nangara hali ya njia barabara imekuwa mbovu kwa kweli, na tunashukuru kwamba leo tumekuwa na mtu wa TARURA, tumezungumza naye, amezungumzia hasa daraja kubwa sana ambalo ni ya milioni 180 ambalo litakuwa linapita mitaa zaidi ya mitatu, kwa maana Nangara Ziwani, Nangara Kati na Mkwini B. Daraja hilo saizi lilianza hatua ya ujenzi likasimama kwa kukosa fedha, lakini saizi leo tumepata matumaini makubwa kwa sababu tayari mwezi huu wa pili tumeambiwa fedha tayari zimefunguka na daraja hilo litaanza kujengwa. Lakini barabara mitaa kwa kweli ni mbovu, na sasa tumeziweka barabara nyingi kubwa na ndogo za mitaani kwenye bajeti nzima ya awamu hii. Lakini pia tarehe hiyo 13 na 14 utakapofika kwenye bajeti utasikia barabara ambazo zimeainishwa.